Baba utukuzwe, Baba uinuliwe, Baba utukuzwe, Baba uinuliwe, Baba utukuzwe, Baba uinuliwe, Baba utukuzwe, Baba uinuliwe. Neema yako fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Neema yako fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Neema yako fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Neema yako fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
Hapa ni Jumapili njema, Mungu ameweza kutubariki, tumeamka wazima, tuko mahali hapa kanisani ya Bible Way Restoration Church Bukura, na tunaenda kubarikiwa na mtumishi wa Mungu ambaye yuko hapa kwa ajili ya maisha yetu. Mungu anaenda kumtumia kunena na maisha yetu. Naomba na kuwakaribisheni nyote, tukae pamoja na tukae tusikize kutoka kwa Mungu, na najua sote tutabarikiwa. Mubarikiwe na karibuni sana.
But let us cause impact in the life of people
Wacha tusababishe mabadiliko maishani mwa watu
that will bring change,
ambayo italeta mabadiliko, mabadiliko makubwa
great change, for people to have passion to seek God,
kwa watu kuweza kutamani kumtafuta Mungu,
for people to have that desire to live for God.
watu waweze kuwa na ile shauku ya kumuishia Mungu.
So the Israelites took long time
Kwa hivyo Waisraeli walichukua muda mrefu
going around the mountains.
wakizunguka mlima.
Jesus related mountains to the problems we face in our life daily.
Yesu alihusisha milima na zile shida ambazo tunapitia siku za leo, na akasema
He said, if you have faith,
ya kwamba kama uko na imani
you can say to this mountain,
unaweza kuambia mlima huu
be thou moved, be moved,
ya kwamba hebu songa,
and be thrown in the sea,
na uweze kutupwa ama kujitupa ndani ya bahari,
and it will take place.
na mambo hayo yatatendeka.
Mountains relate to the problems in life.
Milima inaonyesha shida za kimaisha.
You know, when you say you are facing a mountain,
Ukisema kwamba unakabiliana na mlima wako,
it might not be a natural mountain, but it is a problem you are facing in life.
haiwezi kuwa tu mlima wa kiasili, lakini ni shida ambayo unapitia maisha.
So Jesus said, no matter which problem you may face in life,
Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba haijalishi ni shida gani ambayo unaweza kuwa nayo,
no matter the mountain may come on your way,
haijalishi ni mlima gani umesimama mbele yako, kwamba kama una imani utaongea na mlima huo ya kwamba songa
if you have faith, you will speak to that mountain, be thou moved, and be thrown in the sea, and it will happen.
na ujitupe baharini, na itatendeka.
No matter the problem you are facing today,
Haijalishi ni shida gani ambayo una, kama mwamini, wacha nikukumbushe,
as a believer, let me remind you, no matter the situation you are in even today, if you have faith, that mountain can be moved.
haijalishi ni hali gani uko ndani, kwamba kama uko na imani kwamba mlima huo unaweza kusonga,
You can speak to that problem and tell that mountain,
kuongea na shida hiyo, pia hiyo mlima,
hallelujah, that problem can be moved.
shida hiyo inaweza kusonga.
People faith.
Watu wa imani, Biblia inasema
The Bible says, all things are possible to God.
kwamba mambo yote yanawezekana kwa Mungu.
And listen to the part, and the second part.
Nasikiliza sehemu ya pili.
All things are possible to them who believe it.
Mambo yote yanawezekana kwa wale wanaoamini.
Can you shout amen?
Amen.
Faith can move mountains.
Kwamba imani inaweza kusongesha,
Faith can cause you to be healed.
imani inaweza
Faith can Miracle.
Imani inaweza kusababisha upate muujiza kama uko na imani
If you have faith, your miracle will take place.
kwamba muujiza wako utatendeka.
If there's anything you are trusting God for,
Kama kuna chochote unaaminia, ukiwa na imani,
if you have faith, instead of seeing that mountain,
badala ya kuona mlima huo,
see God of mountains.
ona Mungu mwenye milima.
God who removes mountains.
Mungu anayetoa milima.
Hallelujah.
Amen.
I am building faith in your life through the word of God, that have faith in God, and that mountain shall be cast out.
Najenga imani maishani mwako kupitia neno la Mungu, kwamba kuwa na imani kwa Mungu na kwamba mlima huu utaweza kuondolewa, utatolewa kwa jina la Yesu.
It will be removed away in the name of Jesus. In our Christian life,
Katika maisha yetu ya Kikristo,
mountain, I said mountain,
kwamba milima hiyo tu
can be anything which hinders your progress.
inaweza kuwa chochote ambacho kinazuilia maendeleo yako
I said in our Christian setup, mountains in life can be anything which hinders your progress.
kwa maisha yetu ya Kikristo, kwamba milima maishani inaweza kuwa lolote ambayo inazuilia kuendelea kwako.
So if there's anything in your life
Kwa hivyo kama kuna chochote katika maisha yako
which hinders your progress,
ambayo inazuilia kuendelea kwako
it has caused you, has pressed you down,
na imeweza kukufinyilia chini, unaweza kuinuka,
you cannot raise up, you cannot get breakthrough.
hauwezi kupata upenyo.
Today is a word for you.
Leo kuna neno kwa ajili yako.
God is speaking to your life.
Mungu anaongea maishani mwako, unaweza kuinuka na unaweza kupata upenyo kwa jina la Yesu.
You can raise up and you can get a breakthrough in the name of Jesus. Your marriage can get a breakthrough.
Kwamba ndoa yako inaweza pata upenyo,
Your business can get breakthrough.
biashara yako inaweza pata upenyo, maisha yako inaweza pata upenyo,
Your life can get breakthrough again. Your business can get breakthrough.
biashara yako inaweza pata upenyo.
No matter the obstacle, you can get breakthrough as a believer.
Haijalishi kizito, unaweza kupata upenyo kama jina la Yesu.
In the name of Jesus. So that mountain can be removed
Kwa hivyo mlima huo unaweza kuondolewa
and by the word of God.
kwa neno la Mungu.
So anything in your life which hinders your breakthrough, it can be a mountain.
Kwa hivyo chochote maishani mwako ambaye inazuilia upenyo wako inaweza kuwa ni mlima, na ndio kwa sababu, wacha niwaelezee,
And that's why, let me tell you, even if you have started a business and that business failed, that one does not mean that you are a failure.
hata kama umeanza biashara na hiyo biashara haimaanishi ya kwamba wewe umeshinda,
It means you are just beginning and you had just a challenge.
inamaanisha ya kwamba ndio unaanza na ulikuwa tuna changamoto, unaweza kuinuka tena
You can rise up again and you will get great breakthrough.
na utapata upenyo mkuu.
See yourself growing.
Jione ukikua,
See yourself making another step.
jione ukichukua hatua nyingine,
See yourself getting a great breakthrough in this life.
ujione ukipata upenyo katika maisha haya jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Hallelujah. There is nothing which can stop that someone who has faith in his life if God is with that person.
Hakuna chochote kinaweza kuzuia yule aliye na imani kama Mungu ako na yeye.
Let me tell you, the Bible says in the book of Revelation,
Wacha nikueleze. Biblia inasema kwa kitabu cha Ufunuo,
we have the Lion of Judah
tuko na Simba wa Yuda
who holds the keys.
ambaye ameshika ufunguo, ya kwamba akifungua
If he opens, no one can close.
hakuna yeyote ambaye anaweza kufunga.
If there's the door God has opened for you,
Kama kuna mlango Mungu amemfungulia,
no enemy shall close.
hakuna adui yoyote ambaye unaweza
You may delay, but it will come to pass.
lakini itatimia.
Your education may delay,
Na elimu yako inaweza kuchelewa, lakini itatimia na utafanikiwa.
but it will come to pass. You will succeed. You will pass that examination.
Pita huo mtihani
You will succeed in Jesus' name.
na utafaulu kwa jina,
Your progress may delay.
na kwamba maendeleo yako yanaweza chelewa, hiyo haimaanishi ya kwamba utazuiliwa, itatimia jina la Yesu.
That one does not mean you will be denied. It will come to pass in the name of Jesus. Whatever God has assigned for you
Chochote kile ambacho Mungu amekuwekea katika maisha haya, hata kama hauna leo, ninaongea maisha
in this life, even if you don't have it today, I'm speaking to your life. It will come to pass.
itatimia.
It doesn't matter even if witches will rise up.
Haijalishi hata kama wachawi watainuka, haimaanishi
It doesn't matter even if you are witch.
hata kama mchawi,
There is power to deliver you from witches in Jesus' name.
kuna nguvu za Komboa kwa uchawi kwa jina la Yesu.
It doesn't matter.
Haijalishi
Even if your father and your forefather were witch and they died poor.
hata kama baba yako na mababu zako walikuwa wachawi na wakakufa umaskini.
I want to assure you, by accepting Jesus Christ as your personal and Lord and Savior,
Nataka kukuelezea kuamini Yesu Kristo kama mwokozi wako,
those curses are broken.
hizo laana zitavunjwa,
Those powers of witches are broken in Jesus' name.
hizo nguvu za wachawi kwa jina la Yesu.
We break every powers of witches.
Tunavunja kila nguvu ya wachawi.
People of God will not stagnate in one place.
Watu wa Mungu hawataketi mahali pamoja.
We are raising in Jesus' name.
Tunainuka kwa jina la Yesu, tunaenda mbele, tunasonga mbele kwa jina la Yesu.
We are going ahead. We are marching forward in the name of Jesus. No power shall press us down.
Kuna nguvu itatufinyilia chini.
We have the power of Jesus.
Tuko na nguvu za Yesu.
The Bible says, if that power which resurrected Jesus from the dead works within us,
Biblia inasema kama hiyo nguvu ambayo ilimfufua Yesu kutoka kwa wafu inatenda,
God will revive our lives.
Mungu atauisha maisha yetu.
Hallelujah.
Amen.
I'm speaking to someone who is down spiritual today.
Nahubiria mtu ambaye yuko chini kiroho siku ya leo.
You are pressed because of the situation in life.
Umefinyiliwa kwa sababu ya hali ya maisha.
This morning, your life is changing.
Siku ya leo maisha yako yanabadilika, maisha yako yanahuishwa kwa jina la Yesu Kristo.
Your life is reviving. In the name of Jesus Christ. Sit as someone who is surrounded by Jesus.
Keti kama mtu ambaye amezungukwa na Yesu.
Jesus has power.
Yesu ana nguvu.
His power has authority. He has authority. He has power over the satanic forces.
Nguvu zake zina mamlaka juu ya nguvu za kimapepo.
No power is above the power of God.
Kuna nguvu ambayo inashinda nguvu za Mungu.
No power is above the power of Jesus.
Kuna nguvu iliyo juu nguvu za Yesu Kristo.
We believe and we work with Jesus who has power all over the universe and over spiritual world in the name of Jesus.
Tunaamini na kufanya kazi na Yesu ambaye ako na uwezo juu ya mamlaka yote ya giza katika jina la Yesu.
We believe in him.
Tunamwamini, tunamwamini kwake.
We believe in him. Hallelujah. So no authority
Kwa hivyo hakuna mamlaka yote
against the authority of God which can succeed.
ambaye inapinga mamlaka ya Mungu ambayo inaweza kufanikiwa.
And that's why be on this world,
Na ndio kwa sababu kuwa katika dunia hii,
on this planet, and even in the heavens, there's only one name which you are given.
hata kule mbinguni, kuna neno, jina tu moja ambalo lilipewa, jina la Yesu Kristo.
The name of Jesus Christ. We are given the name of Jesus.
Na chini ya jina la Yesu, unapoitia jina la Yesu mambo yanatendeka.
When you call that name, things happen. When you call that name, demons tremble.
Unapoita hilo jina watu wanatetemeka,
Demons tremble.
watu wanatetemeka.
When you call upon the name of Jesus, satanic forces tremble.
Unapoita jina la Yesu nguvu za giza zinatetemeka.
Are you there, somebody? Jesus crushed the devil.
Yesu aliweza kumkanyaga shetani,
And he came and said, I have been given authority.
akasema namna hii, nimepatiwa mamlaka, nimepatiwa uwezo
I have been given power. Hallelujah. And the power which God gave to Jesus,
kwamba nguvu ambazo Yesu Mungu alipatia Yesu, hiyo nguvu
that power he has invested in us.
ameweza kuwezeka ndani mwetu, na ndio kwa sababu hatuogopi wachawi, hatuogopi waabudu shetani.
And that's why we don't fear witches. We don't fear devil worshippers. Just imagine, devil worshippers, witches, sorcerers, they borrow their powers to Satan.
Hebu fikiria ya kwamba hawa wanaoabudu shetani, wachawi na waganga, wanaomba nguvu zao kutoka kwa shetani.
And Jesus gave the church the authority to trample upon scorpions and even snakes and over the power of the enemy.
Naye Yesu akapatia kanisa mamlaka ya kukanyaga juu ya nge.
You have power over satanic powers.
Uko na nguvu juu ya uwezo mamlaka ya kishetani.
Every witches in your area, they are under your feet as a believer.
Kila mchawi katika sehemu unayotoka wako chini yako kama mwamini.
Every witchcraft is under your feet in the name of Jesus.
Yoyote, mtu yote ambaye ni mchawi ako chini ya miguu yako kwa jina la Yesu.
So don't fear as a believer.
Kwa hivyo usiogope kama mwamini, Ndio kwa sababu
And that's why I sympathize with those who go to witches,
huwa ninahurumia sana watu wanaoenda kwa wachawi,
because they are wasting their time.
sababu wanaharibu muda wao, wanaharibu muda wao.
They are wasting their time. Don't waste your time to go to witch doctors. Don't waste your time to go to sorcerers, because you have a helper who is Jesus Christ. He will help you if you call upon his name.
Usiharibu muda wako kwa kwenda kwa waganga na wachawi, kwa sababu uko na msaidizi ambaye ni Yesu Kristo atakayekusaidia kupitia jina lake.
The Bible says, the name of the Lord is a strong tower.
Biblia inasema jina la Bwana wetu ni mnara wenye nguvu,
The righteous runneth unto it, and they are saved.
kwamba wenye haki wanaokimbilia na wanaokolewa.
You are safe in the hand of God.
Uko na amani unapokuwa
You are safe in your business.
uko na amani unapokuwa katika
You are safe in the place of your work.
hata mahali ambapo unapofanya kazi, hata katika,
You are safe in your home. Don't fear when you are moving, when you are traveling. You are safe. You are in the hands of God.
usiogope wakati ambapo unasafiri, kwa sababu uko mikononi, wewe uko mikononi mwa Amen.
You are safe, somebody. The name of the Lord is a strong tower.
Ni mnara mwenye nguvu, wenye haki wanakimbilia nao
The righteous run unto it, and they are saved. Somebody shout, I am saved in the hands of God.
nimeokolewa. In the hands
I am saved in the name of Jesus Christ.
I'm saved. The name of Jesus Christ.
Hallelujah. Can you give him a mighty hand clap? Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Let me tell you, anything which hinders your life,
Wacha nikuelezee kitu chochote ambacho kinazuilia maisha yako,
God has given you power.
Mungu amekupatia uwezo.
And the Bible says that God can do,
Nayo Biblia inasema kile ambacho Mungu anaweza kutenda, kwamba Mungu anaweza kutenda
that God can do more abundantly above,
zaidi jinsi ambavyo,
more than what you can think.
zaidi ya vile ambavyo unaweza kufikiria,
Hallelujah. God, we serve a living God.
kwamba Mungu tunamtumikia Mungu anaishi.
Our God is not a dead God, he's a living God.
Mungu wetu sio yule Mungu aliyekufa.
When we call upon him, he hears
Unapomuita anasikia na anakujibu.
and he answers. Hallelujah.
Amen.
Anything which hinders your growth spiritually,
Chochote ambacho kinazuilia kukua kwako katika, tunaongea juu ya hiyo hali
we speak to that situation. It's dying now in Jesus' name.
sasa katika jina la Yesu.
People of God will rise up again.
Watu wa Mungu watainuka tena.
Hallelujah.
Amen.
We have giants who are seated.
Tuko na majitu ambao wamekaa,
We have giants who are sleeping.
tuko na majitu ambao wanalala, watu ambao wanaweza kuhubiri, watu ambao wanaweza kusonga mbele, watu ambao wanaweza kufanya uinjilisti, nao wanalala.
People who can preach the gospel. People who can penetrate. People who can evangelize. And they are sleeping. Today, you are waking up in Jesus' name.
Leo unainuka sasa kwa jina la Yesu.
God is reviving your life once again.
Mungu anakuamsha leo.
Hallelujah.
Amen.
Those people who are teachers of the world, and the enemy has been holding upon your life and pressing you down.
Wale ambao ni walimu wa neno, na kwamba shetani amekuwa akiwashikilia na kukuzuilia chini,
Today there's a word for you.
leo kuna neno kwa ajili yako, unainuka tena.
You are rising up again. God is saying, you have stayed, you have dwelled in that place for long.
Mungu anasema umeketi mahali hapo muda mrefu, leo unainuka, unainuka, kwamba Mungu wa mbinguni anakuinua.
Today, you are rising up. You are rising up. The God of heaven is lifting you. Can you lift your heart to Him?
Unaweza kuinua mkono wako kwake,
You can lift up your heart to Him and tell God, I have accepted your word.
unaweza kuinua moyo wako, unaweza kumwambia nimekubali neno lako, ninainuka,
I am raising up. I will not dwell in the same place.
siwezi kubakia sehemu moja tu.
We have people, the enemy has sent the arrow of fear in their life.
Tuko na watu kwamba shetani ametuma mshale wa uoga maishani mwako, hata unapoelezea
Even if you tell them, you can make it, they say, no, I cannot make it.
kwamba unaweza faulu, wanasema siwezi nikafaulu,
They see themselves defeated.
wanajiona kama wameshindwa.
You are not a defeated son and daughter of God.
Wewe haujashindwa, mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
You are not a coward.
Wewe si muoga,
I say you are not a coward.
wewe sio muoga.
We are not cowards.
Sisi sio waoga,
We are not fearful.
sisi sio hatuna uoga, sisi ni wa ujasiri.
We are bold. The Bible says people who
Biblia inasema La Yesu.
Let the Lion of Judah roar in your life.
Wacha yule simba wa Yuda aweze kunguruma maishani mwako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. The Bible says, let the Lord rise and let his enemies scatter.
Na Biblia inasema kwamba wacha Bwana ainuke, wacha maadui wake watawanyike.
I pray in Jesus' name, let God rise in your life and let the enemies in your life scatter.
Naomba kwa jina la Yesu, wacha Mungu ainuke maishani mwako, na wacha maadui maishani mwako watawanyike.
Enemy which causes you to remain in one place
Wale maadui wanaosababisha kukaa mahali pamoja kwa miaka mingi, unasikia watu wakisema ya kwamba natamani kumtumikia, lakini kuna kitu kinanizuilia.
for many years. You hear people say, I desire to serve God, but there's something pressing me. Today, that thing which has been pressing you down is rolled out in Jesus' name.
Leo chochote ambacho kimekuzuilia toa kwa jina la Yesu,
We roll it out in Jesus' name.
toa kwa jina la Yesu.
People of God will give themselves, will dedicate themselves to serve the living God.
Watu wa Mungu watajitolea, watajitolea kuweza kumtumikia Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Somebody shout, I'm rising up.
Nasema ninainuka,
Somebody shout, I'm rising up.
nasema ninainuka,
Somebody shout, I'm moving forward.
nasema ninasonga mbele kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Shout, I will not remain in the same place.
Sitabaki mahali pamoja, sitabaki mahali pamoja,
I will not remain in the same place. But I will move to another level.
songa kwa kiwango kingine kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. God is lifting his church.
Anainua kanisa, Mungu anainua watu wake,
God is lifting his people. There is a new grace.
Mungu anainua watu wake.
There is a new uplifting.
Kuna kuinuliwa upya kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Say in your spirits, there is a new grace released upon your life for you to move to another level.
Sema katika moyo wako kuna neema mpya ambayo inaachiliwa maisha wewe kusonga katika kiwango kingine kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. May that grace be imparted in your life.
Wacha hiyo neema iwekwe maisha.
Receive it in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
You are walking that grace.
Wewe unatembea kwa neema hiyo.
You are walking that grace.
Unatembea kwa neema hiyo.
The grace of uplifting.
Kwamba neema ya kuinuliwa.
God is uplifting you.
Mungu anakuinua.
He's uplifting your business.
Inua biashara yako.
Your business is growing.
Biashara yako inakuwa.
You will not fail.
Wewe hautabakia, utafaulu kwa jina la Yesu.
You will succeed. In the name of Jesus. You will get promotion in the place of your work.
Utapata kuinuliwa mahali ambapo unafanya kazi.
You will not stagnate in one place.
Hautabaki mahali pamoja kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Oh, hallelujah. Somebody raise up your hand and tell God, I'm moving to another level.
Inua mkono wako, ambia Mungu, ninasonga kiwango kingine, ninasonga kiwango kingine, ninasonga kiwango kingine.
I'm moving to another level. I'm moving to another level. I am not stagnating.
Huwezi kubaki sehemu moja, baki pale tu, huwezi baki mahali pamoja, unasonga kiwango kingine kwa jina la Yesu.
I'm moving to another level. I'm not remaining in one place. I'm moving to another level. In the name of Jesus. Raise your voice, raise your voice.
Inua sauti yako kwa
Raise your voice to Him. Your children are moving to another level.
pokea katika jina la Yesu.
Your family is moving to another level.
Wako umefika jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus. Your ministry is moving to another level.
kwamba huduma yako inasonga kiwango kingine kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. If you believe this word is for you,
Kama unaamini hili neno ni lako,
I want to pray.
nataka kuomba.
You can lift your hand wherever you are.
Unaweza inua mkono wako popote ulipo.
There is grace enough
Kuna neema ya kutosha kufikia popote ulipo kwa jina la Yesu.
to lift you from where you are. In the name of Jesus. Father, as you have released this grace
Baba, jinsi ambavyo umeachilia neema hii kuweza kuinua watu wako katika hali ya kukwama maisha,
to lift up your people from stagnation, I pray in Jesus' name, your people will not remain in one place for many years.
naomba kwa jina la Yesu kwamba watu wako hawatabaki sehemu moja kwa miaka mingi, unawainua sasa
You are lifting them now. Father, in Jesus' name, their business will not stagnate.
Baba, kwa jina la Yesu, kwamba biashara zao hazitakwama mahali pamoja,
They will not remain in one level in the place of their work.
hawatabaki katika kiwango kimoja mahali pao, utawainua kwa jina la Yesu.
You will lift them in the name of Jesus. Father, we thank you because our families will not remain in the same place.
Baba, tunakushukuru kwa sababu jamii zetu hazitabaki katika mahali pamoja.
Father, you are lifting us up.
Unatuinua Baba.
Father God, you are doing something new in our families, in our lives, In the place of our work, in our businesses, we are kept as we sleep.
Baba Mungu wetu, unafanya kitu kipya katika jamii zetu, katika maisha Mahali ambapo tunafanya katika biashara zetu, ya kwamba tunashughulikiwa hata tunapolala,
We are kept as we sit down.
tunashughulikiwa hata tunapoketi,
We are kept as we walk.
hata tunapotembea.
Lord, in every place where we go, your hand is upon our lives
Baba Mungu wetu, mahali popote tunapoenda, kwamba mkono wako uko maishani kutendea mema kwa jina la Yesu.
to do us good. In the name of Jesus. Father, I honor you.
Baba, ninakuheshimu, ninakushukuru na kuinua jina lako.
I thank you and I lift up your holy name. Father, thank you for everyone who opened his heart.
Baba, asante kwa kila mmoja wetu.
Father, to obey your word.
Baba, tuweze kutii neno lako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. You may be there
Uko pale
in this place or watching us,
mahali hapa ama unatutazama
and you have not accepted Jesus Christ
na ukubali Yesu Kristo
as your personal Savior.
kama Mwokozi wa maisha yako,
This grace will work more for your life
neema hii itatenda kazi zaidi maishani mwako
when you have Him in your life.
ukikuwa na Yesu maishani mwako.
If you have not accepted Jesus Christ as Lord and Savior,
Kama hujamkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
just lift up your hand and I will repeat in this word.
inua mkono wako na urudie nyuma maneno haya.
And just say, Jesus,
Sema, Yesu, ninakukujia,
I come to you. I know I am a sinner.
ninajua mimi ni mtenda dhambi, na ninakuuliza
And I ask you, by your mercy and by your grace,
kwa rehema zako na neema zako,
forgive my sins
nisamehe dhambi zangu,
and remove my name from the book of sinners
utoe jina langu kwa kitabu cha watenda dhambi na uandike jina langu mbinguni
and write my name in heaven, in the book of eternal life.
ya kitabu cha uzima wa milele.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
May the Lord God of heaven bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawashukuru sana kwa kuunganika pamoja na sisi kwa ajili ya ibada zetu katika kanisa hili letu la Bible Way Restoration Church Bukura. Kama ungependa kufika mahala hapa, kanisa hili linapatikana katika barabara ya Sigalagala Butere Road na liko baada ya soko la Bukura. It is 2 kilometers kutoka katika soko ya Bukura, na utapata kanisa letu hapo towards Sabatia. Na kwa ibada zetu tuna ibada mbili, kuanzia ibada ya kwanza saa 2:30 hadi saa 4:30, na ibada ya pili ni saa 5 hadi saa 7, na mnakaribishwa kwa ajili ya ibada hizi. Na kama ungeweza kusimama ama ungependa kusimama na ibada hizi zetu kwa ajili ya matoleo, utaweza fuata hiyo nambari yetu ya paybill inayopita hapo chini ya runinga yako, na Mungu ataweza kubariki sana tunapoendelea kwa pamoja. Mkaweze kubarikiwa.